Hewani niambiwe. Sawa? Yes, so that we don't lose some of my people somewhere. Praise the Lord. So are we coming back? Eh? We are already back. Ah, good. So the others are generic. It is very easy. If you want to defeat the kingdom of darkness, you bind the four, you are done. Yeah. If you bind marine spirits, you bind the dragons, and you bind the ancestral demonic powers, and you bind gods, you have destabilized the kingdom of Satan. The next level, you bind death, and you bind hell, and you go for Lucifer himself. You are done. But when you are doing guesswork, you don't even know what you are bound, what you have not bound. If you deal with those four categories, you are actually dealing with the three main headquarters of the kingdom of darkness. That is the sky or the second heaven. And you deal with the sea, and you deal with the dry land. Those three places are the three headquarters of the kingdom of Satan. You destabilize him, and he knows that he can do nothing about it because you are exercising authority with knowledge. Right? My people are destroyed for lack of knowledge. So let me come back to the wisdom of the just. That the wisdom of the just understands how to operate the systems of God to get what God has promised without, let me use a word that is not very spiritual, without disturbing God. Do you know how many people get things from the president without ever meeting the president? Ama unafikiri ile siku majamaa walienda pale ile ililipwa mtu 250 million, unafikiri kwamba rais alipitisha aende akalipwe? Hapana, majamaa wanajua vile presidency operate. Wanajua. So they just carry the name and they know ya kwamba watabisha ofisi hii na hii na hii na pesa itatokea hapa. Na ukienda kumuuliza hana habari kabisa kwamba kuna mtu ambaye alitumia hata jina yake na akapata na alitumia kihalali. Yeah. You see, the systems za Mungu, Mungu ameziset just the same way a bank would set its systems. Sasa ni usiku, benki zimefungwa, but do you know you can still get money from your bank even now without calling the manager, without going to the bank ubishe mlango. Masaa iliisha, utakuta kibao kubwa hapo closed. But you can go into your phone now, engage app yenye ni ya banki yako, and you'll be able to still withdraw the same services ambazo ungezipata kwa bank mchana, si ndio? Lakini hebu jaribu kuwithdraw kutoka kwa Kenya Commercial Bank ukitumia app ya Equity, uone kama utakujiwa. Yeah. So the systems hizi unaona wanadamu wameziset ni systems ambazo Mungu anataka zitufundishe habari ya systems zake. One person aende akalale hapo kwa mlango ya bank, anasema by the time wanafungua hivi nitakuwa wa kwanza. Mwingine Aende akae chini na mtu amwambie hapana, unaweza kosa kwenda kulala kwa baridi, ukakaa kwa comfort ya nyumba yako, ukadownload app, alafu ukifanya hivi na uipatie pin ile correct, uta access pesa yako, utajua ni ngapi, uta withdraw ile unataka, na utoke hapo nje uende kwa M-Pesa ile, kama ni pesa taslimu unataka uchukue. Ama walked into an ATM, mahali kuna ATM machine, give it the correct ATM card, the correct pin, it will respond bila mambo mengi. Lakini hebu enda hapo uipige makofi, uiambie lazima utoe pesa. Mimi niko na pesa nyingi kwa hii bank, niko na pesa nyingi hapa. Unaiambia toa pesa, utashinda hapo. Hiyo ndio kutumia jina mahali ambapo kunahitajika obedience of the word. Unasema katika jina la Yesu pesa mwagika hapa, katika jina la Yesu. Alafu unasema nafunga macho na hesabu 1 mpaka 7. Kwa jina la Yesu pesa kuja, kwa jina la Yesu pesa kuja, kwa jina la Yesu pesa njoo. Ukifungua macho unakuta ni kuchoka tu, umechoka. Hakuna anything that has happened. Have you exercised faith? Yes. But it is zeal without knowledge. Okay? It is zeal without knowledge. So the wisdom of the just tells you, wacha quickly mingi. Unataka kumuona Mungu? Yes. So tulia hapa. Uko na tick list yako. Umeokoka vizuri. Unaangalia, unaona kweli nimeokoka. We mwenyewe hakuna mtu ako hapo, uko peke yako. Kwa kweli kama ni wokovu, naona niko na ile correct. Kuna wokovu zingine sio correct. Ziko. Mawokovu ni mengi. Mawokovu hayo mengi. Lakini kuokoka ile ya ukweli ni kwamba umepokea Yesu. Usiulizwe umeokoka. Mimi naendaga kanisani pale Hillside. Umeokoka? Mimi ni Catholic. Wewe uone mimi ni PCA? Uone mimi ni wa CCMI? Mawokovu hayo mengine hayahitajiki. Yanahitajika mtu awe ana Mungu, ana Yesu kweli. Sawa sawa, eh? Umempokea Yesu, si kanisa. Si kanisa. Maana kuna vitu nyingi sana a Christian cannot do, but a child of God can do. So many things. Angels don't understand the language of Christians. They don't. I'm sorry, they don't. Huwezi tokea hivi ambie malaika, unajua mimi ni Mkristo. Hawawezi kukuelewa kwa sababu kazi yao wana deal with the children of the kingdom. You see, in the spirit realm, I wish I had a chart here. The spirit realm, viumbe wako in 4 ranks. The basest ya creatures in the spirit realm is the unregenerate souls. Yani wale watu hawajaokoka. Wale watu hawajaokoka wote wako kwa kiwango kile cha chini. Cha chini kabisa, na wako vikundi viwili. Wako wale hawajaokoka wenye hawawezi okoka. Hawatawahi okoka. Na capacity ya kuokoka hawana. Alafu kuna wale ambao wako pale wakingoja wewe wahubirie. Yeah. Kuna wale ambao wametoka from beneath the seed of the serpent. Na ni human. Yani ni watu hivi, unaona ni mtu, Lakini they will never get saved. The capacity ya kuokoka hawana, kwa sababu Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wao hawajawahi potea once, wako kwao, wako home, wako nyumbani. Kwao nyumbani ni kwa shetani, wako home, hawajaipotea. Hawajaipotea. You see, there are two scriptures, actually three. One of them ni Genesis 3:15 ambayo inasema ya kwamba inaongea juu ya the seed of the serpent and the seed of a woman. Alafu vita inaanzia hapo hapo. Na hakuna vile unaweza change the seed of a serpent eti uingeuze hivi na mechanical problem, processes hivi itokee mbinguni ikiwa mwana wa Mungu, haiwezekani. Serpent ni serpent, hata ikiwa church. Serpent ni serpent. Unanielewa eh? Yesu alipeana mfano wa the parable of wheat and tares. If you read that parable, watu wengi hufikiri kwamba ni the same parable na ile ya the sower. Hapana. The parable of the sower, the seed is the word. Okay? The parable of wheat and tares, the seed ni watu. Ni watu, Bishop. Maandiko inasema ya kwamba anayepanda mbegu nzuri, mbegu nzuri kwanza ni the children of the kingdom. The tares ni the children of the wicked one. The children of the devil. Unaona eh? Then anasema anayepanda mbegu nzuri ni Kristo. Anayepanda wale wa shetani ni shetani mwenyewe. Tena anangojaga watu walale. When men slept, akaingia akapanda magugu. So wakati yanamea, yanamea mbegu nzuri ya ngano na magugu pamoja, na zinafanana. Zinafanana. Na kwa Biblia kuna examples nyingi sana za both kind of seeds. Very quickly, I want you to look at after Genesis 3:15 kulitokea majitu, Nephilims, eh? Sons of Anak, Goliath, and many others. The Amalekites. In the flood ya Noah, ilikuwa ni attempt one ya kudo away with the seed of the serpent. Wakapigwa physically, but so the bodies were destroyed. Okay? So waliendelea hivyo wakawa wapo. Kuna mfalme anaitwa Og of Bashan, which the Bible records alikuwa mmoja wa wale majitu waliobaki. Okay? Of course unajua Goliath. Sasa alikuwa na ndugu yake ambaye karibu auwe Daudi. Nakumbuka? Baadaye unaona Ibrahim anachaguliwa na Mungu. Na Mungu amempatia promises nyingi. Immediately the devil comes in. But before then, siku ile Mungu ameumba Adam hivi na akaumba Eve, and the devil saw the way Mungu anataka kutawala dunia ni by multiplication ya watu kuzaliwa duniani. So the first conception hivi pap, na shetani naye akaingia ndani ya the same womb. Akasema hata mimi niko hapa nazaliwa.
Tena mzaliwa wa kwanza na mwili anaitwa Kaini. Kaini anazaliwa. Kaini si mtu. Hapana. Kaini si mtu. Kaini ni shetani, ni roho ya Antichrist. Just the same way Abel is a type of Christ, ndivyo ambavyo Kaini ni type ya shetani. We Kaini, the only teacher that was there in the world na prophet alikuwanga Adam na mke wake. Wanajaribu kufundisha watoto hivi, kutoa sadaka hivi, kufanya hivi. Kaini anajua kuua. Adam hajaiua, hata hajaiona kuna uliangu aje. Kaini anajua kuua vizuri mpaka anahakikisha amekufa kabisa. Amesoma kutoka wapi? Baadaye sana in the book of that John. Is it that John? No, First John. Yeah? First John chapter 2 verse 12. Isn't it? Is it that scripture? Hebu fungua hapo. 3:12. 3:12. 3:12 anasema ya kwamba 3:12. 3:12. Anasema hivi, not as Cain who was of the wicked one and murdered his brother. And why did he murder him? Because his works were evil and his brother's righteous. But now, look at it vizuri. That word off. Unaiona hiyo off? Inamaanishaje? Wa. Inamaanisha his source was the wicked one, was the evil one. So Cain never came from God. He came from the wicked one. But Adam, fallen Adam, alipopata Cain, do you know alisemaje? I have got myself a man from the Lord. Yeah, vile ambavyo msichana anasema Mungu amenibariki na kijana wa kunioa. Kumbe nilipepo likaini liko hapo limekaa hivi tu. Likaini linakuvizia hivi. Linakungoja tu. Likaini linajua hii destiny nimeshabomoa. Unajaribu kuongeleshwa unasema nitajiua. In fact, ukisikia mtu anasema mimi mkinikataza nitajiua, the truth is roho ya muuaji tayari ishamvamia. Ishamvamia. Hiyo ndoa ya aina hiyo haiendangi popote. Sasa amerogwa tayari mpaka anasikia badala ya kungoja niuawe hata mimi naweza jiua. Lakini kile kitu ako nacho pale ni cha kumuua. The spirit of death is already there. Hebu sema Mungu nisaidie. Hallelujah. So unaona now Adam ana prophesy to the wrong guy kwa sababu tradition inasema firstborn abarikiwe. So Adam anajikakamua kabisa, mtoto amezaliwa anasema I've got myself a man from the Lord, na anaenda zake. Abeli anazaliwa, jamaa asemi chochote, amekuwa mumu, asemi anything. He never prophesied, he never said nothing. There was no word to sustain Abel in life. That's why the guy could not survive. He couldn't. But you see, the prophecy ilikuwa moja tu kutoka kwa Mungu, ambayo Adam alistahili kunyamaza. Shetani akizaliwa anyamaze, alafu angoje Abeli akizaliwa aprophesy sasa. Because those words ndio the blessing ambayo ina sustain Kaini. The blessing, the word blessing means empowered to succeed. The word blessed, empowered to succeed. So kukikosekana maneno, mtu anakosa kusucceed. Now you see why you should make sure ya kwamba umekaa karibu na pastor wako.
Atamke tamke mambo. Yeah. Unatengeneza mazingira ambayo hata kama hataki kusema inabidi anasema tu. Unakaa hivi mchungaji, ukiwa hapa Pastor Sali umekaa hivi, mtu atokee hapa hivi, uangalie ile environment ametengeneza hivi, sadaka zile ambazo ameleta kwako, si kwa Mungu, kwako, mpaka maneno yanatoka. Mungu zikifika kwako anasemanga tik, zimefika kwake. Kwanza ukikula anasema ndio zimefika. Unaona eh? Na unaona vile wachungaji wanamulikwa hivi wasikule sadaka. Sasa wakikosa kula sadaka haifikagi. Haifikagi. Tena wachungaji watakula sadaka kiasi gani wewe? Kwani wako na tumbo ngapi? Kwani tumbo yao ni shule? Tena before uanze kuona mchungaji anaweza kula sadaka, kabla hujatokea hivi ulete sadaka, yeye alitoa sadaka za kutengeneza area yenye wewe unaweza patikana. Ana sacrifice kwanza, ndio Mungu sasa awe na mahali. Unaona eh? So unaona the reason why Mungu anachapanga watu viboko. Eti mtu anasema pastor amekula sadaka. Inakuwa ni ukweli amekula, na unapigwa wewe, anaachwa yeye. Wewe ambaye umesema unapigwa. Au unaona kama Mungu anakipendelea? Mungu anakipendelea, ako kwa laini yake tu, anaendelea na mambo. Ni wisdom ulikosa. The wisdom of the just. Ungeenda kusema usikie wisdom inakukata we, uendi hapo. Rudi pande hii. Lakini sababu huku program wisdom ndani yako unapayuka. Ile mind yenye nimesema yenye inatapakaa tu, yani mind ndio hii. Unaona maji yameachiliwa hivi na hayajaelekezwa. Yatabeba hata nyumba ya mwenye hapo, mwenye kuyaachilia. Ndio mind za kuna watu bishop, mimi naogopaga hata kuja kwa mkutano na wao hapa. Ona vile tumekuja na Apostle Roy, kuna watu siwezi kuja na wao. Hapana. Akikaa hapa bishop, by the time tunamaliza hapa, I may have content, lakini itaerodiwa na tutabia tule utaona hapa mpaka useme kama Apostle Fred, hao ndio yake. Unafika mahali unakuta kwamba huwezi ongeleshwa tena. Na wewe hauna shida, wanasema wewe hauna shida. Lakini akaka group kako aka kana tutati.